Katika maendeleo ya sayansi na teknolojia hapa ulimwenguni, kumekuwa na safari nyingi za kwenda angani kuliko kwenda sehemu zenye kina kirefu huko baharini. Mpaka hivi sasa, mwanadamu amefanikiwa kuijua bahari kwa asilimia 5 tu, asilimia 95 bado haijaguswa. Na kama mpaka sasa ni asilimia 5 ndio tumefanikiwa, je, wanadamu watachukua miaka mingapi kuikamilisha hiyo asilimia 95? Watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana. Kwa nini imekuwa rahisi kwa wanadamu kwenda angani ambako ni mbali zaidi na washindwe kwenda chini ya bahari ambapo si mbali ukilinganisha na umbali uliopo kati ya sayari ya dunia na anga za mbali ambazo wamekuwa wakienda? Maswali kama haya yakawafanya wataalam kuja na tafiti mbalimbali za kuhakikisha kuna kuwa na safari nyingi za kwenda kwenye kina kirefu cha bahari kama ilivyo kwenye safari za anga. Kutokana na hilo, mnamo tarehe 23 Machi mwaka 1875, meli ya kivita ya Uingereza iliyoitwa HMS Challenger ikiwa na wanasayansi sita ndani yake kutoka Royal Society ilisimama katikati ya bahari ya Pacific kusini magharibi mwa visiwa vya Mariana ili kufanya tafiti za kukusanya taarifa za kina cha bahari kwa kutumia kifaa maalum cha kukusanyia mawimbi ya sauti. Na kama ilivyo kawaida yao, kila waliposimama kufanya tafiti zao, wanasayansi na mabaharia ndani ya meli hiyo walishusha kamba yenye uzito chini ya maji. Lakini walipokuwa eneo hilo, kulikuwa na jambo la tofauti kidogo, kwani waliposhusha kamba hiyo haikufika mwisho. Kamba hiyo ilikuwa ikishuka mpaka ikaisha, ikiwa imefika umbali wa futi 27,000 ambayo ni sawa na maili 5, lakini bado haikuwa imegota chini. Pasipo kutarajia, wakajikuta wapo katika eneo lenye kina kirefu zaidi ulimwenguni linalojulikana hivi sasa kama mfereji wa Mariana, kwa kimombo Mariana Trench. Tukio hili liliwafanya kuweka rekodi ya kuwa binadamu wa kwanza kufika katika eneo hilo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwenye jarida la fizikia ya kemikali la mwaka 2020 linaeleza, mfereji wa Mariana ni moja ya sehemu maarufu na ya ajabu kuwahi kutokea katika sayari yetu. Eneo hili linapatikana wapi na nini kilitokea mpaka wakafika eneo hilo? Ungana nami kwenye makala hii iliyoandikwa na Joseph Mayuni na itasomwa nami Justin Shedi. Sasa twende kazi. Eneo hili linapatikana katika bahari ya Ufilipino na kuenea katika safu kwa zaidi ya maili 1500 kupitia bahari ya Pasifiki upande wa magharibi. Kwa mujibu wa wanasayansi wa mambo ya baharini, wanaeleza kuwa mfereji wa Mariana ulipata jina hilo kutokana na uwepo wa visiwa vilivyopo katika eneo hilo vinavyofahamika kwa jina la Mariana, na kwamba mfereji huo ni tofauti na mifereji mingine kutokana na umbo lake la V na lina kuta ambazo zimeonekana kuwa na mteremko mkali sana. Taarifa zaidi zinasema kuwa mfereji huo umezungukwa na ukanda wa matukio ya mara kwa mara ya kulipuka kwa volkano na matetemeko ya ardhi, eneo ambalo wataalamu wanaliita The Pacific Ring of Fire. Kutokana na mabadiliko ya kimaumbile huko chini ya bahari, ikapelekea kutengenezwa kwa mfereji huo wenye kina kirefu sana. Wanasayansi wa masuala ya bahari wanauelezea mfereji wa Mariana kama moja ya sehemu yenye kina kirefu cha bahari hapa ulimwenguni, na pia ni miongoni mwa maeneo ambayo yamefikiwa na binadamu wachache sana, kwani inaelezwa mfereji wa Mariana unakadiriwa kuwa na kina chenye umbali wa futi 36,000 sawa na maili 7 au kilomita 11, na inaaminika kina hicho ni kirefu sana kuliko mlima Everest wenye urefu wa zaidi ya futi 29,000. Kwa maana hiyo, mlima wa Everest unaweza kuzama kwenye kina hiki na usionekane hata kidogo. Kutokana na kina chake, eneo hili pia linaingia kwenye rekodi za juu zaidi kwa kuwa na mgandamizo mkubwa wa hewa, high pressure, ambao ni mara 1100, yaani ni sawa na ndege kubwa tatu za Boeing ziwekwe kichwani mwa binadamu. Kutokana na mkandamizo mkubwa huo, mfereji wa Mariana unakuwa moja ya maeneo hatari zaidi kwa maisha ya wanadamu na viumbe wengine wa kawaida wanaopatikana katika mkandamizo wa hewa wa kawaida. Kwa mujibu wa Bwana Mackenzie Geringer, mwanafiziolojia na mwanaekolojia katika chuo kikuu kilichopo New York kinachoitwa Geneseo, anaeleza kuwa Kutokana na kina kirefu kilichopo katika eneo hilo, hakuna mwanga unaopenya na kufika chini. Hali joto ya maji ni baridi sana, na kuna wakati maji hufikia karibu na kuganda. Na licha eneo hilo kuwa na maji ya baridi sana, Bwana Geringer anaeleza kuwa kuna ukanda huko chini kuna hali ya joto, na hii ni kutokana na kuwepo kwa mgandamizo mkubwa wa hewa unaopelekea kuzalishwa kwa nishati tuli, yaani kinetic energy. Unaweza kujiuliza ilikuwaje mpaka meli ya Uingereza ya the HMS Challenger ikafika katika eneo hilo? Vyanzo mbalimbali vinaeleza kuwa meli hii ya kivita ilifanyiwa ukarabati na wanasayansi sita kutoka taasisi ya Royal Society nchini Uingereza mnamo mwaka 1872. Ukarabati huu ulihusisha kuondolewa kwa karibu zana zote za kivita zilizokuwemo kwenye meli hiyo ambayo ilitengenezwa mnamo mwanzoni mwa miaka 1800 ikitumika katika shughuli za kijeshi. Kwa mujibu wa Bwana Doug McDougall, mwandishi wa kitabu cha Endless Novelties of Extraordinary Interest, The Voyage of HMS, anaeleza kuwa mara baada ya kukamilika kwa ukarabati huo, wanasayansi walipanga kusafiri ulimwenguni kote kwa ajili ya kufanya tafiti za bahari. Kitendo cha wanasayansi hao kupewa meli hiyo kulipingwa sana na wanajeshi wa Uingereza katika kitengo cha wanamaji, lakini kutokana na amri iliyotolewa na utawala, ililazimika wanasayansi hao kusafiri wakiwa na baadhi ya wanajeshi. Majukumu ya mabaharia na wanajeshi hao yalikuwa ni kuwalinda na kuwahudumia wanasayansi ndani ya meli, jambo lililowachukiza sana mabaharia hao. Mnamo Disemba 21 mwaka 1872, kukiwa na dhoruba kali, The Challenger ilianza safari yake kutoka Uingereza ikiwa na wanafanyakazi, wanasayansi sita, mabaharia na maafisa wengine wa kijeshi, ikielekea Ureno na visiwa vya Kanari kabla ya kuvuka bahari ya Atlantic kwa mara ya kwanza. Baadaye ilivuka bahari ya Atlantic ikizunguka rasi ya Tumaini Jema, ikikaribia bara la Antarctica kabla ya kuzuiwa na barafu, ikafika nchini Australia, New Zealand, Hong Kong, Ufilipino, New Guinea pamoja na Japan. Ikavuka Pasifiki hadi Amerika ya Kusini kupitia njia ya Hawaii na kisha kuzunguka Cape Horn njiani kurudi nchini Uingereza mnamo Mei 24 mwaka 1876 ikiwa imesafiri umbali wa karibu maili 70,000 za baharini. Sasa waligunduaje mfereji wa Mariana? Wakiwa njiani kuelekea nchini Japan, wanasayansi hao waliamua kuweka kituo cha utafiti maili kama 175 kutoka maeneo ya Guam, yaani kusini mwa visiwa vya Mariana, na ndipo nahodha wa chombo hicho alipowasha injini kwa ajili ya kuipa uwezo meli hiyo kuendelea kuelea, na baada ya upepo kutulia akaizima. Mara baada ya upepo kutulia, ndipo wanasayansi hao walipoanza kufanya tafiti zao, na moja ya tafiti walizokuwa wanafanya zilihusisha matumizi ya kamba maalum na ndefu ambayo hufungwa kifaa cha kupima joto, yani thermometer, na kuishusha baharini ili kupata data za uhakika. Walipoishusha kamba hiyo, wakashangaa kuona kamba inazidi kwenda chini pasipo kufikia ukomo, na ndipo wakagundua kuwa kamba hiyo imefikia mwisho umbali wa maili 27,000, umbali ambao ni mrefu sana. Haikuishia hapo. Kutokana na eneo hilo kuwa na kina kirefu, hali ya hewa ya huko sio ya kawaida, na ndipo wanasayansi hao walipogundua kuwa hata kile kifaa cha themomita walichokifunga kimeharibika kutokana na mgandamizo mkubwa wa hewa ulioko chini ya bahari eneo hilo. Mwisho wa siku, wanasayansi hao wakajikuta wakiweka historia kuwa watu wa kwanza kugundua sehemu ya bahari yenye kina kirefu ulimwenguni inayojulikana kama mfereji wa Mariana, Mariana Trench au Deep Challenger. Ugunduzi huo wa awali sana ulisaidia kutengeneza ramani, japokuwa si kwenye ubora, lakini ulitoa mwanga kwa wanajiografia wa miaka ya baadaye. Na kumekuwa na mkanganyiko wa taarifa sahihi za kina cha shimo hilo, ambapo wengine walidai ni futi 27,000, wengine 36,000 na wengine 35,000. Lakini kwa mujibu wa mwanasayansi wa masuala ya bahari Bwana Geringer, amesema vipimo vyote ni sahihi kwa maana vimefanyika katika vipindi tofauti, kwani sehemu hiyo hubadilika kutokana na uwepo wa mchanga au matope. Ikumbuke kuwa mara baada ya meli ya HMS Challenger kugundua sehemu hiyo mnamo mwaka 1875, hakukuwahi kutokea binadamu mwingine yoyote aliyekwenda kufanya utafiti katika mfereji wa Mariana mpaka ilipofika mwaka 1960 ambapo mtafiti wa mambo ya bahari Bwana Jacques Piccard aliambatana na afisa wa jeshi la Marekani Luteni Don Walsh Walipoweka historia kutembelea mfereji wa Mariana kwa kutumia kifaa maalum, yaani nyambizi. Kutokana na hali ya hewa ya huko, chombo chao kilipata hitilafu na kusababisha wanasayansi hao kurudi juu haraka sana, na walifanikiwa kukaa huko chini kwa dakika 20 tu. Hawakuweza kufanya lolote, iwe kupiga picha au kuchukua video, kutokana na giza nene lililopo huko. Na kwa kipindi hicho, teknolojia ya vifaa vya kuzamia baharini haikuwa kubwa kulinganisha na sasa. Mara baada ya safari hiyo ya kihistoria ya mwaka 1960 kufanyika, hakukufanyika safari nyingine mpaka mwaka 2012 ambapo mtengenezaji wa filamu Bwana James Cameron akiwa peke yake alipofanya safari na kufanikiwa kufanya tafiti kwa kupiga picha na video kwa kutumia vifaa vya kisasa vyenye uwezo mkubwa wa kufanya kazi katika eneo lenye giza nene na mgandamizo mkubwa wa hewa. Na baada ya Bwana James Cameron kutembelea shimo hilo, kuanzia miaka 2019 kumefanyika safari nyingi za kwenda kufanya tafiti katika eneo hilo na kufanikiwa kupata taarifa mbalimbali zilizoandaliwa na wanasayansi wa masuala ya baharini kama wakina Kelly, Kathy Sullivan na Victor Vososko. Licha ya eneo hilo kuonekana la ajabu na lenye mgandamizo mkubwa wa hewa, bado kuna viumbe hai wanaendelea kuishi na wamefanikiwa kuendana na mazingira ya huko chini kwa kuwa maumbile yao yanawaruhusu kuendana na mazingira hayo. Kwanza, wana ngozi ambazo zinawawezesha kuweka joto la mwili sawa na kuendana na mgandamizo wa hewa ulioko huko chini. Na pia viumbe wa huko wana idadi ndogo ya mifupa ili kuupa mwili uwezo wa kubadilika kwa urahisi. Pale tu mwanadamu anapofika na vyombo vyake kufanya utafiti, na baada ya hapo huwa na giza nene. Ndiyo maana viumbe wa huko wamejaliwa uwezo mkubwa wa kuona wakati wote, na asilimia kubwa ya viumbe hawa wana uwezo wa kuzalisha mwanga, yaani bioluminescence, na mchakato huo ni kwa ajili ya kujilinda, lakini pia kuwinda viumbe wengine. Viumbe hawa wana uwezo wa kuhifadhi chakula kwa muda mrefu na wanaishi kwa kutegemeana. Kutokana na hali ya giza, asilimia kubwa ya viumbe hawa wana muonekano wa kutisha sana. Mpaka sasa bado wanasayansi wanaendelea kufanya tafiti katika mfereji huo ambao umeonekana kuwa na viumbe hai wengi wanaoishi. Licha ya mfereji wa Mariana kuwa moja kati ya maeneo hatari na ya kutisha kutokana na mazingira yake na viumbe hai waliopo, bado wanajiografia na watafiti wa masuala ya bahari wanaamini kuwa mwanadamu anaweza kufaidika na eneo hilo kupitia shughuli mbalimbali, hususan uchimbaji wa madini ndani ya bahari, yaani deep sea mining. Tayari mataifa mbalimbali yameshaanza mikakati mbalimbali ya kuhakikisha utunzwaji wa mazingira kwenye mfereji wa Mariana unatiliwa maanani. Mwaka 2009, Rais wa Marekani wa wakati huo Bwana George Bush alianzisha mkakati wa kutunza eneo hilo unaofahamika kama Mariana Trench Marine National Monument. Makala hii imegusa eneo dogo sana la maarifa yanayohusu mfereji wa Mariana, hivyo unaweza kuweka mchango wako kwenye sehemu ya comment. Makala hii imeandikwa na Joseph Mayuni na imesomwa nami Justin Shedi, na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.